Na kusalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu na come again kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha mikasa na shuhuda. Leo studio niko na mgeni hapa, atajitambulisha kwa majina yake. Ni mtu ambaye amebeba ushuhuda mkubwa sana kwenye maisha yake. Kuna vitu kadha wa kadha alipitia ambavyo mpaka leo imekuwa ni historia au imebaki simulizi kwenye maisha yake, kabla hajakutana na mtu wa Mungu Apostle B.M. Maziwa kumfungua na kumweka huru kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Atajitambulisha kwa majina yake, tutamfahamu na pahali anatoka. Ni mwanamke ambaye alipitia dini ya Kiislamu, lakini mbali na kuwa Muislamu alikuwa anafuatiliwa na mizimu. Mbali na mizimu alikuwa anatakiwa kusimikwa uganga. Kwa ndani ya kusimikwa uganga ndimo kumejaa mikasa na shuhuda. Twende pamoja, tuko wote. Karibu sana.
Asante.
Karibu kwenye studio yetu.
Asante mama, nashukuru sana.
Amina.
Mimi ninaitwa Amina Jumanne Kido.
Ndio.
Natokea kwenye familia ya Kiislamu ya mama na baba ambaye walifunga ndoa na tukazaliwa watoto sita.
Okay.
Katika watoto sita wakafariki wawili, tukabaki watoto wanne ambao wote sita tulikuwa ni watoto wa kike.
Okay.
Mimi ndo mtoto wa kwanza kwenye familia ya baba na mama. Na nilipozaliwa, nilipofikisha miezi 6 nilichukuliwa kuishi na bibi yangu.
Okay.
Nimeishi na bibi yangu toka darasa la kwanza mpaka la saba. Lakini darasa la tatu pia nina ushuhuda mfupi kidogo. Nilipokuwa darasa la tatu, nilipokuwa nyumbani nimelala
Ndio.
usiku, niliota mtu mmoja mfupi sana. Yaani ufupi wake nafikiri uko chini namna hii. Shingo ni kichwa ni kidogo, lakini ule mwili wake unafanana kama jiwe lililosambaa. Ni mnene sana, miguu ni midogo.
Okay.
Basi nilivyokuja kushtuka, nilikuta nimebanwa sana na kichomi. Kichomi kilinibana sana kichomi. Nililia, nikamuita bibi, bibi akaja akanipa maji tu kidogo nikanywa, akaniambia hicho kichomi kitaisha. Kiliisha, lakini kwenye maisha yangu ya baadaye kichomi hicho kiliendelea.
Okay.
Nilivyokuja kufika darasa la saba nimemaliza, nilikuja kuchukuliwa na mamangu, nikarudi kwenye familia ya baba na mama. Wakati huo mamangu na babangu walikuwa wametengana. Kwa hiyo mamangu aliona ni bora aje anichukue mimi niishi na familia ya wadogo zangu. Kwa hiyo niliishi na wadogo zangu nikiwa na baba pale mpaka nikamaliza form 4.
Okay.
Nilivyomaliza form 4 niliolewa. Nilikaa mwaka mmoja nikaolewa kwenye familia pia ya Kiislamu. Nilipofika pale nilipata mtoto wangu wa kwanza. Nilikaa naye huyo mtoto ndani ya miezi nafikiri 3 au 4.
Ndio.
Siku moja nilikuwa nimekaa pale nyumbani. Mtoto wangu niliona nimpe juisi ya chungwa. Nilikuwa nimekata chungwa, nimelikamua, ninampatia juisi ya chungwa nikiwa nimekaa tu. Basi ghafla mtoto alishikwa na kama kupaliwa ile juisi.
Sawa.
Alikohoa sana.
Okay.
Basi kile kikohozi kiliendelea kwa muda mrefu mpaka nikawa nampeleka hospitali, wananiambia kwamba ni kikohozi tu cha kawaida, tunampa dawa. Basi nilimpa dawa nyingi, lakini hakuwa ni wa kukaa bila kukohoa.
Kwa yule mtoto alivyokunywa tu ile juisi ya chungwa, shida ikaanzia hapo.
Ile juisi ya chungwa shida ikaanzia pale. Na mimi wakati ninainuka sasa nimchukue yule mtoto ili niangalie shida ni nini, mbona anakohoa sana. Na mimi mguu ulishtuka huu wa kushoto kwenye nyonga hapa. Ulishtuka, afu nikapata shida sana. Yaani huo mguu niliendelea nao kipindi kirefu. Hivyo
Kwa hiyo ilikuwa likikupata jambo likitokea, jambo likitokea maana yake inakuwa ni mwendelezo. Kwa mfano kama kichomi, since ulivyoota ile ndoto.
ndio. Kichomi ni mwendelezo na huo mguu ni mwendelezo.
Okay.
Na mtoto nililazwa sana hospitalini, wakaniambia kwamba ni mtoto ana kwashiorkor. Wakati familia niliyokuwa nimeolewa mimi ni familia moja kubwa sana. Ni familia ya asili, walikuwa na baba mkwe wangu alikuwa ni Mwafrika na mama mkwe wangu ni Mwafrika, lakini mama mkwe wangu ametoka kwenye familia ya Kiarabu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile familia kubwa ya Kiarabu ilikuwa inakuja pale.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hawakuwa na uwezo kwamba ni mdogo.
Walikuwa na uwezo wa, kulikuwa na kuku, kulikuwa na wanafuga kuku, kulikuwa na maziwa. Kwa hiyo lishe kama lishe ilikuwepo.
Uwezo ulikuwa mzuri. Okay.
Lakini hospitalini niliambiwa kwamba mtoto ana kwashakoo. Nimekaa na yule mtoto hospitalini, nikatoka nikarudi nyumbani nikiwa kwa mume wangu.
Sawa.
Nimekaa pale, siku zilivyokuwa zinazidi kuendelea, kwenye dirisha la ambalo ni la chumba changu, nilikuwa nikilala usiku, ninaona yani ni kama binadamu waliojifunika nguo nyeupe wakipitia dirishani. Lakini inafikia nikitaka kuwachunguza sana nakuta ile sura ya kuonekana kichwani inapotea. Afu hiyo hali ilikuwa tu inaingia afu inatoka.
Okay.
Nikamuuliza mme wangu, mbona ninaona kitu fulani dirishani? Akaniambia haiwezekani. Vitu kama hivyo unakuwa tu unaota ndoto. Kwa hiyo hivyo, lakini maisha yetu mimi na mme wangu yakawa yani sio ya kugombana, sio ya kufarakana, lakini mama mkwe akawa hayuko tayari mimi kuwepo pale.
Mama mkwe akakuchukia.
Akidai kwamba anahitaji kabila ambalo ni la mume.
Okay.
Basi mama yangu alivyokuja akaangalia yale maisha, ilibidi anipeleke chuo. Nikaenda kusoma chuo.
Okay.
Na wakati huo mtoto alibaki pale, alikuwa ameshafika mkubwa kidogo. Mume wangu aliondoka baada ya mimi kwenda chuo, na yeye ndugu zake wakamchukua wakampeleka Namibia.
Okay.
Namibia ilifikia hatua akaenda mpaka Pretoria huko.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyotoka chuo, nilivyosoma mwaka mmoja pale chuo cha taaluma ya wanyamapori hapo Pasiansi. Nilivyomaliza nilipata temporary ya miezi ya kwenda kufanya kazi, yani kama kujitolea.
Okay.
Nilienda kufanya kazi, nilivyofika pale nilikaa kama miezi 6.
Okay.
Nikiwa nafanya kazi ya uhudumu, kuhudumia ofisi.
Sawa.
Siku moja nikaitwa na bosi wangu. Akaniambia kwamba kuna mazingira fulani ambayo aliniambia mimi ambayo sikuyapenda. Uko tayari kushiriki kimapenzi na mimi?
Maanake alikuwa anataka ashiriki nawe mapenzi.
Ndio, nikiwa na umri mdogo. Mimi nikamwambia siko tayari kwa sababu ya umri wake, alafu ni bosi wangu, alafu mimi umri wangu haukuwa, yani ulikuwa ndio sawa, naweza nikafikia nikafanya hayo mambo, lakini sio kwa yule ambaye ni bosi wangu.
Ulikuwa unamuona kama mtu mzima, alafu ni mtu unamheshimu sana.
Mtu mzima na mheshimu. Na mamangu nilivyotoka huko aliniambia tunaheshimiana sana na huyu baba.
Okay.
Kwa hiyo sikuweza kufanya hivyo. Basi nirudi nyumbani, nilivyofika nyumbani mamangu alichukia sana.
Ulimwambia?
Nilimwambia kwa sababu nilikuja na vitu, maana nilienda sina vitu, lakini nilirudi na vitu nimenunua. Nimefika nimeweka hapo nje, nikamuelezea mamangu kwamba nimerudishwa. Kumbe yeye alikuwa ameshampigia simu huku kumwambia kwamba mwanao ana kiburi sana, amekataa kazi, kwa hiyo nimemrudisha.
Okay. Okay.
Nilipofika nyumbani mamangu amerudi akiwa amekasirika kutoka kazini. Amsalimia aitiki. Kwa hiyo umeamua kuacha kazi kwa ajili ya ujeuri hivyo. Nikaishi naye pale. Baadaye alianza kunifundisha, kunisomesha typing hapo CCM Kirumba hapo Mwanza hapo.
Okay. Sawa.
Nimesoma sijamaliza, nikawa nimetoka tena pale. Nikawa nimetoka, nikaitwa kwenda kufanya interview Ngorongoro.
Okay.
Nilivyoenda kufanya interview Ngorongoro, nikawa walikuwa wanataka watu 20, watu 15 na 5 mareserve.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawa mtu wa 16.
Okay. Ukazidi.
Nikazidi.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa watu kama 60.
Wote mlichaguliwa?
Tulikuwa yani tuliofanya interview tulikuwa 60.
Mnaofanya interview, okay.
Wa kike nilikuwa peke yangu.
He, wengine wote walikuwa kiume.
Wengine wote walikuwa wa kiume. Wa kike nilikuwa peke yangu, waliitwa majina, waliitwa kuja kufanya interview lakini hawakushiriki. Kwa hiyo nikawa peke yangu. Kwa hiyo nikawa najipa moyo kwamba nitafaulu, lakini sikuweza kufaulu, nikawa mtu wa 16. Tulirudishwa nyumbani. Wale ambao tulikuwa tumezidi, tulirudishwa nyumbani tukaambiwa tunaweza tukaitwa wakati wowote. Nimekaa mimi nikiwa nyumbani pale, baadaye nikaja kuitwa kwamba
Kwa hiyo na masomo kuendelea tena baada ya kurejea nyumbani.
nilivyorudi kutoka huko sikuendelea tena ile typing.
Okay.
Tumekaa muda haukuwa mrefu sana, nikawa tumeitwa kwamba tunatakiwa wale malizevu watano, na tuliahidiwa kwamba tutaajiriwa wale watano.
Kule kule. Okay.
Tulivyofika kule nikawa nafanya kazi ya operator upande wa simu. Nimefika kule nako changamoto zile zilinikuta. Za zile nizo kama za mara ya kwanza.
Kama za mara ya kwanza.
Sasa nafikiri sijui nilikuwaje, kwa sababu hivyo vitu kwa kweli sikuwa navyo karibu sana, kwa maana hiyo zilinikuta, lakini baadaye ilikuja kutokea mtikisiko wa Osama. Nafikiri kipindi cha Osama kilileta mtikisiko, nafikiri yani tuseme nchi nzima. Kwa hiyo kuna Osama bin Laden yule,
Kipindi cha Osama kipi? Wakati amefanyaje? Amefariki au imekuwaje?
wakati
Anashambulia watu.
anashambulia.
Oh, okay.
Kwa hiyo mtikisiko kiuchumi nchi nzima iliyumba.
Ikawa mushkil kidogo.
Kwa hiyo kwenye maofisi walipunguza watu hivyo. Kwa hiyo kwenye ofisi yetu sisi ambayo ni Ngorongoro Conservation Area iliyoko pale mkoa wa Manyara, mimi nikaonekana kwamba sisi tulienda wakati tumeenda kwamba tutaajiriwa, hatukuajiriwa.
Sawa.
Yaani tukapewa mkataba tu.
Fanya kazi kwa muda.
Kwa hiyo tukafanya pale miaka 4.
Okay.
Baada ya kufanya kazi miaka 4, ikaonekana kwamba sisi tulikuwa tunatakiwa kuajiriwa. Kwa nini hatujaajiriwa ndani ya miaka 4 na hakuna mkataba wa miaka 4? Mkataba huwa ni baada ya miezi 3 unasaini mahali unaomba tena mkataba hivyo. Kama wanaende mitatu mitatu.
Okay, miezi mitatu mitatu.
Lakini sisi tukaonekana tumefanya mfululizo miaka 4.
4.
Kwa hiyo ikasemekana kwamba tuajiriwe. Lakini sijui ilikuwaje, kwa sababu ya huo mtikisiko wa Osama, ikaonekana ofisi ikaona kwamba haiwezi kufanya hivyo, inabidi sisi tufanye nini?
Mpunguze.
Tuondoke. Na huko nako tulikuwa watu 58 ambao tulikuwepo kwenye mkataba. Kwa hiyo mimi peke yangu pia nilikuwa wa kike kwenye orodha ya watu wanaotakiwa kuondoka, na niliondoka na mimi pia.
Okay.
Nikarudi nyumbani kwa babangu nikakaa. Nimekaa kama miezi 3 4, mtoto wangu yule akawa amefariki, ambaye nilimzaa kule kwenye ndoa.
Oh.
Akawa amefariki.
Na ulimwacha kule kule ukweni?
Nilimwacha, lakini baadaye nilimchukua. Nilivyopata kazi nikamchukua nikawa nakaa naye kule.
Okay.
Nimerudi, siku hiyo aliugua kichwa, akasema mama nasikia kichwa. Nikachukua Panadol nikampa, lakini alisema kile kichwa kinazidi kuendelea siku ya pili, siku ya tatu akaniambia mama, tumekaa naye tu, mimi nilifika pale nikafungua kigenge. Akaniambia mama, yani napenda sana umpende Mungu.
Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 10.
Okay.
Akaniambia napenda sana umpende Mungu. Nikamwambia basi kama unapenda nimpende Mungu, basi ngoja Ijumaa twende msikitini.
Kwa sababu mlikuwa Waislamu.
Tulikuwa Waislamu. Hivyo tukawa tunatoka tunaenda msikitini tunasali, lakini bado alikuwa anasisitiza huku akiwa sasa na ile hali, leo ana hali hii, kesho ana hali hii, ndani ya siku 4. Tukamchukua tukampeleka Seketule.
Anaugua ugua.
Huko Seketule hakulala. Fika saa 3 usiku akawa amefariki. Nikapeleka kule kwa babake, tukaenda tukazika. Mimi Mwanza nikaiona chungu. Maana kila mtu pole pole pole, afu mtoto yule nilikuwa nampenda sana.
Okay.
Niliamua kuondoka nikaenda Arusha. Nimefika kule Arusha nikapokelewa na mama yangu ambaye ni tuseme kama family friends na mama yangu.
Okay.
Akanipokea kule, nikawa nakaa kwake, lakini baadaye alifungua mgahawa. Amefungua mgahawa, mimi nikawa nausimamia ule mgahawa.
Okay.
Nimeusimamia ule mgahawa. Baadaye ndugu zake walikuja baada ya kuona kwamba huyu ni family friends tu, alafu kaja kakabidhiwa majukumu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mimi sifai kusimamia pale, isipokuwa ni mtoto wa dada yake ndo anafaa kusimamia pale kawaida. Ikabidi nijifunze kuuza. Nikajifunza kuuza, lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe tu niliacha. Nikasema hapana, hivi wenzangu wanakamatwa kila siku, wanawekwa ndani, na mimi si nitakuja kukamatwa na huku niko kwa watu. Nikaachana na ile biashara. Ilipofika muda mamangu akaniita nirudi nyumbani. Nifika hapa akanifungulia biashara hapo Mwaloni.
Okay.
Nimekaa nikampata baba ambaye ni mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye mtoto mmoja ambaye ninaye mpaka sasa hivi.
Okay.
Nimeishi naye kama miezi 6 tu. 6 au 7. Nikawa nimepata ujauzito wa huyo mtoto.
Okay.
Na hapo nikapata mamangu akanifuata, akaniambia unatakiwa kwenda kufanya interview.
ambapo ni Iringa, nani Dar es Salaam. Nilienda kufanya interview Dar es Salaam mambo ya wanyamapori, kwa kuwa nilikuwa nimesomea. Nilifanya interview nikafaulu.
Okay.
Ndio. Baada ya kufaulu, wakati huo nilikuwa na wakati nafanya interview nina mimba ya kujifungua hata kesho kutwa.
Na wakakubali kabisa.
Wakanikubali. Na majibu yanarudi mimi nimejifungua. Na kama siku 3.
Okay.
Na ninalazimika niondoke niende
Uende Dar es Salaam.
Niende Iringa, kituo nimepangiwa Iringa.
Okay.
Kwa hiyo niliondoka nikiwa na mtoto mchanga kabisa. Nikaenda Iringa kule. Wakati huo tumewasiliana na mamangu. Mama, mimi natakiwa nikafanye kazi hivyo hivyo, akaniambia sawa. Nakumbuka mamangu alinipa shilingi 35,000 ya kunifikisha Dar es Salaam. Na maana alikuwa hana pesa wakati huo.
Okay.
Nilienda nikiwa na hali hiyo ya shilingi 35,000 peke yake mpaka nikafika Dar. Mdogo wangu kule akanipokea, nikamweka mtoto pale, asubuhi nikaondoka nikaenda kuripoti.
Okay. Mtoto unamwacha lakini.
Namwacha pale, mimi naenda kuripoti kule. Naenda nikaripoti, tukawa tumepata hizo barua za vituo ambazo tunatakiwa twende tukaripoti kule. Kwa hiyo niliondoka moja kwa moja, sikurudi nyumbani.
Okay.
Nikaenda nikaanza maisha kule, ambapo sasa ni Iringa hiyo.
Iringa huko.
Nilivyofika pale, bosi wangu akaniambia hautakiwi kufanya kazi ukiwa haujamaliza matenti. Sasa na wewe ndo umeajiriwa, itakuwaje? Wakaniambia basi utakaa hivyo hivyo, lakini hautaenda doria. Maana kule ukienda doria ndo unaweza kufanikiwa ukapata pesa za kujikimu.
Okay.
Kwa hiyo pesa aliyokuwa amenipa kujikimu ilikawa kama hainitoshi.
Yeah.
Ninunue maziwa mtoto, nifanye hivi, nianze maisha ya ndani hapo. Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo. Nimekaa pale.
Ila ulifikia kwa mtu Iringa.
Ukifika kule wanakupatia ila chumba. Wanakuwa wanakupa zile siku 7, wanakupa siku 14, wanakupa hela siku 14, kwa hiyo unaweza kupata chumba hivyo.
Oh.
Nikafika kule nikaishi. Nimekaa kule, nimefikia kwenye nyumba ya mama mmoja, nikapanga pale. Napo kulikuwa na changamoto zake. Sikufahamu kwa nini yule mama hakunitaka kabisa kwenye ile nyumba, ambaye ni mwenye nyumba alafu mama yake mzazi. Kwa hiyo kila siku ikawa kama tunavutana.
Okay.
Ifika mahali mimi nikahama. Nikapata nyumba moja. Wakati huo ninaanza sasa kusumbuliwa na roho ambazo ni za magonjwa, sijui nini, yani vitu vingi.
Okay.
Magonjwa hayaeleweki. Nikashauriwa na baba mmoja. Akaniambia twende nikupeleke kwa mganga, yaweza kuwa una shida. Kaondoka mimi nikaenda kwa mganga.
Ndio.
Nimefika kwa mganga, mganga akaniambia wewe una majini. Nilizimia kama siku 3.
I see.
Alikuja huyu mchungaji, wakasema nipelekwe pale kwa ajili ya kuombewa. Mamangu alikataa, akasema hapana. Kawa analeta waganga hapo ndani hivyo. Mimi nilivyokuja kutoka kwenye